Jeshi la Polisi, wadau wa usafi na mazingira, takataka dampo, wananchi, uongozi wa kijiji cha Kilindoni ukiongozwa na mwenyekiti na mtendaji katika zoezi la kimataifa la usafi kwenye mitaa yetu. Zoezi hili katika halmashauri ya Mafia lilianzia tangu siku ya jana kwa wadau, wananchi pamoja na uongozi wa halmashauri kushiriki zoezi la usafi katika kijiji cha Chunguruma, hususan katika eneo la ufuko wa Tumbuju, ambapo usafi umefanyika kwa kina na kwa kiasi kikubwa sana katika kuadhimisha siku hii. Wito wetu bado jamii, wananchi kwa ujumla bado waendelee kushiriki kwenye zoezi la usafi. Swala la usafi sio tu la leo ambapo tunaadhimisha hii siku, lakini pia ni swala endelevu. Usafi ni maisha yetu, usafi ni kwa afya zetu. Lazima tuendelee kutoa wito kwa jamii na kwa wananchi kuendelea kuyaweka mazingira yetu safi, kwa sababu yataendelea kusaidia kutukinga na magonjwa na kufanya mandhari yetu yawe ya kupendeza. Na usafi kwa halmashauri yetu na wilaya ya Mafia ni jambo la kipekee sana, kwa sababu sisi eneo letu ni la utalii. Haitapendeza sana wageni ambao wanakuja kutembelea kukuta mitaa yetu ni michafu, na sio uchafu tu, maeneo ambayo zimetapakaa chupa mbalimbali za plastiki ambazo zina athari. Lakini sio hilo tu, kwa maeneo yote na dunia nzima uchafu wa plastiki sio jambo linalohitajika, lakini kwa wilaya yetu ni jambo lisilohitajika zaidi, kwa sababu tunatambua athari za uchafu wa plastiki hususan zikiingia baharini, na sisi ni kisiwa, kinakwenda kuwa na athari mbalimbali kwa bioanuwai ambazo zipo baharini, hususan kivutio chetu cha kipekee ambacho kipo kwenye wilaya na halmashauri yetu Papapotwe. Kama tunavyotambua, Papapotwe hana meno, yeye anakula kwa kuvuta maji. Kwenye bahari ambayo imejaa uchafu wa plastiki, maana yake inaweza kuwa na athari ambazo zinapelekea kifo. Wakati tunaadhimisha siku hii, nitoe wito kwa halmashauri na management kuja na wazo mbadala. Changamoto ambayo ipo, tunaweza tukawa tunaziondoa taka za plastiki kutoka kwenye mitaa, lakini hatuna za kuzifanya. Kwa ni kama vile taka tunaziondoa kwenye makazi ya watu tunapeleka kwenye makazi ya wanyama, jambo ambalo sio sahihi sana. Lazima wakati tunaadhimisha siku tutafakari namna sasa na ya kuwa na recycling machine, mashine ambayo ilikuwepo ambayo inakata taka za plastiki na kuzipeleka. Lakini tutumie nafasi hii kuwashirikisha wadau na jamii. Plastiki ni ajira, plastiki ni fedha.
Ya kipekee tena leo tarehe 21 Septemba mwaka 2024 tumekutana tena wanamafia eneo hili la soko Mjinga almaarufu. Tupo kuazimisha maadhimisho yale yale ya usafi duniani kama inavyojulikana World Cleanup Day. Na nipende kuwashukuru sana taasisi zote ambazo tumeshiriki hapa. Tunayo majeshi yote, lakini pia tunao wananchi wa karibu wa eneo hili, lakini viongozi wa soko hili na wananchi wa eneo wanaoishi kwenye eneo hili la karibu. Kwa hiyo ni wito tuendelee kufanya hii tamaduni ya kufanya usafi iwe endelevu, tuendelee kufanya usafi kwenye maeneo yetu ili kuhakikisha sasa maeneo yetu yanakuwa safi na salama, ili sasa afya zetu ziende kuwa kamilifu. Kama ambavyo tunafahamu sasa hivi tuko na kampeni ya Mtu ni Afya. Kwa hiyo tuendelee kupata zile afua za kiafya ili kuhakikisha afya zetu zinaimarika.
Kwa majina naitwa Dr. Maulid Majala, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Leo kama halmashauri tunaadhimisha siku ya usafi duniani ambayo kama halmashauri tumepanga kuifanya katika soko hili, soko Mjinga, na lengo la kufanya usafi hii ni kuhamasisha jamii kuwa na tabia ya kufanya usafi. Usafi wa mazingira utatusaidia kuepukana na magonjwa mengi, magonjwa ya kipindupindu, lakini wako mazalia ya mbu na magonjwa mengine yanayoambukizwa kwa njia ya uchafu. Kwa hiyo leo hii kama halmashauri sisi tumekuja hapa kuungana na wenzetu kufanya usafi huu ili uwe ni maadhimisho katika halmashauri yetu. Ni kwamba tujenge tabia ya kufanya usafi kila siku na kila Jumamosi ya wiki, lakini na kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ili kuweka mji wetu katika hali ya usafi. Kama nilivyosema, usafi utatuepusha na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza kama vile kuhara, magonjwa ya malaria na magonjwa mengine yanayoambukizwa kwa njia ya uchafu.
Naitwa Juma Ramadhani Magomba, ni mkuu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo halmashauri ya wilaya ya Mafia. Suala la michezo na utunzaji wa mazingira ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Kwa mfano katika siku ya leo tulianza na mazoezi. Mazoezi ni moja kati ya vipengele vya michezo. Tunaona vikundi vingi ambavyo vinajihusisha na mazoezi hasa ya jogging, lakini bado pia vikundi hivi vinajihusisha pia na swala zima la mazingira. Wanashiriki katika mazoezi ya upandaji miti, usafi wa mazingira, ukusanyaji wa taka, na wengine wanaenda mbali zaidi. Hivi vikundi pia vinatumika kama vikundi vya uzoaji taka kwa maana ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha swala la utamaduni, sanaa na michezo na utunzaji wa mazingira.
Anaitwa Omari Amiri Nongo, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Leo tulikuwepo hapa katika maadhimisho Ya usafi duniani. Suala kubwa la usafi linaashiria kuwa ni sasa hivi ni mabadiliko ya tabia nchi. Huwa mara nyingi sana vitu kama hivi vinaathiri kabla wananchi wenyewe katika masuala ya kiafya. Lakini leo nashukuru sana kwa uongozi tulioshiriki pamoja na wadau mbalimbali. Tunaomba tuwe sio maadhimisho tu ya siku ya leo usafi duniani, iwe tunapanga taratibu hizi, na naamini kabisa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wake waandamizi akiwemo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia na pamoja na viongozi wengine wa ngazi mbalimbali.
Sisi ni kikundi cha jogging kinachoitwa Kigamboni Jogging Club. Kama Mwenge, kama shughuli za kijamii za kiserikali, mambo yote viongozi wote watakaokuja nchi hapa tunashirikiana nao na tunakuwa tuko mbele zaidi. Kwa hiyo vijana wako imara na kikundi kipo imara na tunajiongoza na tunashirikiana na viongozi wote wa serikali, chama na serikali na vyama vyote na serikali.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Mohamed, natokea Vijana Kazi Kwanza. Leo ni siku maalum kwa ajili ya usafi, na sisi kama Vijana Kazi Kwanza tumeshiriki usafi kwa kuwakilisha watu wote wanaofanya kazi hapa masokoni. Kwa pamoja tumeweza kushiriki. Tunaishukuru serikali kwa kutuunga mkono kushirikiana katika jambo hili kwa pamoja, na sisi kama vijana tumetoa sapoti yetu kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira sawa. Swala la usafi ni jambo zuri sana kwa sababu linafanya mazingira kuwa safi, lakini vile vile tunaweka afya zetu salama, na vile vile tunaepuka na yale magonjwa ya mlipuko ambayo yanaweza kutokea kutokana na takataka za maeneo haya. Hivyo basi tunapenda kumshukuru Mungu kwa pamoja, na tunahamasisha watu wengine waweze kushiriki katika jambo hili kwa sababu ni jambo zuri na jambo ambalo linafanya kuwa na mazingira safi katika jamii yetu. Hivyo kwa pamoja tuseme asante sana. Tunaishukuru Haswa TV kwa kutunga mkono katika hili, kurusha matangazo na kushirikiana nasi moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka sasa.